Iko ananga.
Hakuna kitu, ni nguo tu.
Acha kupigana, acha kupigana bana, acha kupigana, msipigane, msipigane.
Hakuna kitu. Angalia hivi nywele kama ya hapa naye
Acha, acha.
Unafikiria wewe unafikiria nimekujia interview ama?
ambao unaenda wapi?
Ngoja ngoja bro, usiende, usikasirike. Acha tumalize.
Unafikiria wewe sikuwa nakuja interview.
Acha, acha. Bro. Right, bwana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL na tuko mahali fulani najulikana kama Sirona Gardens, eh. Tuko rooftop. Niko na jamaa fulani anajulikana kama Jude Magambo. Wajua sijui nimwite jamaa ama mwanadada. Maana anasema yeye mwanadada. Ni aje sisi? Ni aje bro?
Niko poa.
Yaani unaona anabona ya kwamba nimemuita jina la mwanaume anakasirika.
Ite mambo Manzi wa Meru.
Alright, mambo Manzi wa Meru.
Niko poa.
Uko freshi? Umefika fikaje hapa mapema leo?
Hapa niko nakuja event fulani. Yeah, as a special appearance.
Alright.
Yeah.
Naona umevalia wig. Hii wig yako inatoka hela ngapi kaka?
Hii ni imported.
Imported.
Yeah.
Like imetoka maeneo gani?
Imetoka
Imported from a different country or county?
country.
Country.
Yeah, it's imported.
A foreign country.
It's a human hair.
Alright.
Yeah.
Inatoka dongapi bro?
300 nini, $300.
$300. That is equivalent to how many Kenya shillings?
Yeah. 30K, 30,000.
Eh?
30K.
30,000.
Yeah.
We, sisemi kitu. Nikikuangalia hivi kuna vile umevalia valia hivi kimwanadada eh? Mbona umeamua kubadili mavazi?
Kwani nimebadilisha nini?
Naona umebadilika bro. Hebu angalia dressing code, wig mwanadada, ka t-shirt ka mwanadada.
Si mi nakaa poa.
Unakaa poa.
Mi ukaa poa.
Hebu niambie umekuja kufanya nini hapa by the way?
Atuka tunakuja that event.
Ya nani event ya nani bro?
Ni kwa chama salim event.
Event gani? Unajua unafaa kusema labda ama ni private event.
It's not so private, but I was just called as a special appearance and so I came.
Right, kuna hii challenge inaendelea inajulikana kama wedding gown challenge eh?
Yeah.
Nilikuwa na pale unasema Obidan ni mtu wako yani.
Yeah, ni mtu wangu.
Yaani Obi.
Yeah.
Na juzi juzi niona Obidan alikuwa pale Marekani.
Actually nimekuja na yeye. Yeah.
Ile wig ndo alikuletea? Ndio nimesikia ukisema mambo na imported.
Si yeye, si yeye, lakini inatoka the same country yenye alikuanga.
Okay. So like si help surprise nayo.
So unajua bado nakuwaga na mzungu, unasahau.
Najua uko na mzungu lakini bado mbona unatafuta Obi.
Yeah. Sijui sasa mzungu ako mbali, saa zingine unasikia tu 1 2 3 na mzungu ako mbali. Hey.
Yaani kuulize bro, huwezi ongea kama uko comfortable hivyo, lazima ufike ha mzungu. Hey bro, what the fuck are you doing?
Lazima ni slay.
Lazima uslay.
Lazima ni slay. Yeah.
So naona uko na kakinywaji hapa. Hiyo ni nini bro?
It's wine.
It's wine.
Yeah.
Wewe ni Kinuthia.
Me I'm past Kinuthia.
You're past Kinuthia. What do you mean by saying you're past Kinuthia?
Yeah. Kinuthia? I'm just past him.
Wewe unamaanishaje ukisema you're past Kinuthia?
Urembo. Like kila kitu tu
Unajua Kinuthia amebeba.
Amebeba. Pia mimi nimebeba urembo. Nimebeba sura, flat tummy, Kinuthia ako na tumbo.
Bro, kuna picha fulani imetrend pale Instagram.
Yeah?
Picha yako na Obidan Dela mkiwa pale kwa kitanda mkikula mtura. Imekufikia kweli? Nani alipiga hiyo picha kwa kitanda mkiwa kwa kitanda?
Nimeiona. Sijui.
Yaani sasa umemlalia hivi alafu nampea mtura. Yaani bro, hebu nielezee hiyo story ilikuwaje?
In fact, mimi sijui picha alichukua. Unajua ni Obidan alipiga. Sometimes Obidan anakuwa tu mnoti. Anapiga picha anapost hata niulizi. Na mimi like sikuwa nataka like that thing kwa tu so nini so public.
Public.
Yeah, I just wanted like something private.
Niliona imepostiwa hadi Nairobi Gossip bro.
Yeah. Mi inani stress by the way. Sikuwa nataka.
So like sasa una feel aje? Unajua kila mtu sasa ashajua.
Of course I'm okay. Ni vile sasa I don't care. You know, I don't care.
So okay.
Yeah.
So we ni chali ya Obidan ama we ni manzi ya Obidan?
Mi ni Manzi wa Meru.
Manzi wa Meru. Yaani bila okay, chali yako sasa hivi ni nani?
Ba. Mi sahi sina chali, but hoping for the best.
Lakini naona mnapigania Obi sana msee.
Yeah, sana.
Mbona mnampigania sana sana hivyo? Yaani unamkiss hadi live on camera jamani.
Yeah, I have to do that because I love him, you know?
Yaani kitu ambacho kinakutuma pale ni mapenzi tu.
Yeah.
Kama si mapenzi ungekuwa umefika pale.
Mapenzi tu, mi nataka mapenzi, mi nataka mtu. Hata sahi ni kwe sijamshinda, unajua tuko wengi. Mi, like I need somebody.
We.
Yeah.
Naona mapenzi yanakuendesha. Mapenzi yako yashakuwa driver.
Mapenzi tight. Mapenzi tight bana.
Lakini kitu niko sure, hiyo jinga unafanya wedding gown bro, utarushwa nje manake wewe si mwanadada. Hiyo ni wanadada tu bro.
Na mbona niko hapo?
Mbona uko hapo?
Mbona ujiulizi mbona niko hapo?
I think wanakufanyia favor. It's only that they have lacked the confidence and courage to tell you that bro, Just let off this shit.
Yeah? And they love what is in me, you know?
Okay. Sisemi kitu, wewe ndo unajitambua bro.
Yeah.
Wewe unajitambua. Wewe unajitambua. So like sijui itakuwaje bro. Na kuna lile swali ambalo nilikuwa nakuulize.
Yeah.
Sasa mko mamanzi wengi, kuna Manzi wa Mombasa, Manzi wa Meru.
Yeah, kuna Manzi wa Mombasa.
Hadi ushapata bro.
Ah, no please. Guy, Kai, Manzi wa Mombasa nini sasa? Mtu anaulizanaga na huyu.
Kaoge nawe, jifunze maji kwanza, mwangalie hata una haya.
Ah.
Allah. Bro, ulikuwa umekosa umefuatwa hadi hapa sasa hivi.
Unaoga kweli? Unaoga kweli? Ukuja kwa maji lakini unaogopa maji, mwangalie. Wanawake ni kuoga.
Wewe ni mwanamke bado?
Kai sasa, mbona tunasumbuana?
Wewe ni mwanamke?
Wanawake ni kuoga. Sasa najisa mwanamke anataka Obidan huyo ama? Mwangalie hata mvalia valia sijui nini hivi.
Acha kunishika nywele yangu, unajua ni pesa ngapi?
Ni nini ambayo umevaa?
We.
Ngapi?
Ha.
Sasa hata mwenyewe utoe.
Ya.
Chako sana sana.
Mwangalie hata.
Nitakuangusha huko kwa swimming pool. We.
Msiangushane kwa ma swimming pool walai. Bro,
Samiza.
Mbona huyu amekuja hapa na ametoka
amekutolea human hair.
Huh?
wapi?
Are you man here?
Nani amemwambia tuko huko?
Amesema hii inajulikana kama human
Nani amemwambia tuko huko?
Are you man here?
hair.
Acha! Ni human hair.
Mwangalie.
Ni human hair.
Hapo sana kama itoki.
Bro, hiyo ni human hair.
Ni human hair.
Eh?
Eh.
Mbona anatoroka?
Hebu tu confirm bro. Hebu tu confirm.
Ni human hair.
Acha mimi confirm. Ngoja mimi confirm.
Hebu confirm wewe ndo mwanadada, unaona unaelewa hizi vitu.
We, nitakuangusha huko kwa maji sasa hivi. Nitakuangusha ama nitoe hizo earrings zako. We, kesho.
Zangu hazizi. Wewe hata zina maneno ya love love love.
Aya. Mmeanza kupigana, msipigane, msipigane.
Antamu. Usijaribu hiyo wine yangu ni expensive sana.
Wine, wine.
Ni expensive sana.
Hasa wa taarifa yako ni hiyo.
Ah, sha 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 sha.
Na tena glass ukitaka naweza kupiga chini. Mwangalie kwanza amefanya nini, amekuja kufanya nini by the way? Anafanya nini hapa kwanza? Mimi mwanzo nimekuja kwake Obidan.
Kuna
Nashangaa kila wakati tunabishana bishana. Angalia hata sijui amenipaka paka sijui. Kwani una melt nini? Choka. Ana melt choka huyu.
Yeah.
Mwanzo ananigusa anakuwa mweupe.
So like ni aje umepatana hapa Manzi wa Mombasa na Manzi wa Meru?
Hata sijui kimetoka wapi.
Natamani sana hii nywele hata ni.
Hebu kwanza nikae hapa katikati. Unajua mkiwa hapa mnaweza leta noma. Kuja kaa hapa bro. Hebu kaa hapa Manzi wa Mombasa kidogo.
Huyo anijui.
Like shida ni gani? Mnasimamiana bana, mnataka kupigana. Shida ni gani Manzi wa Mombasa?
Mbona yuko hapa anafanya nini hapa?
Nasikia kwamba kuna event fulani ya Obidan inakuja kufanyika hapa. Yaani selection ya wanadada inafanywa leo. Like nasikia rumors ya kwamba anakuja kuchagua bibi hapa hivi.
Nishakwambia. Sasa huyu ni bibi.
Bro, wewe ni bibi?
Weni?
Yaani bado hujaacha kupeana mkundu.
Yeah. Kwani nikiacha unatakaje?
Hujachoka, yani hujachoka ndugu yangu.
Siwezi choka. Siwezi choka.
Katengenezwe eh? Katengenezwe huku nyuma nawe.
Mbona nichoke?
Katengenezwe huku nyuma. Wala wewe mwanaume
We?
Huyu kwanza ishi.
kamili. Huku unasimama kwanza yani.
Kintampiga kofi.
Aya, msipigane, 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 msipigane.
Sindani sikiza ndio hata watu wasikie.
Ha! Sasa unanijua wewe. Au nijui?
Nisikie kama inasimama, unajua lazima nishike.
Hebu confirm kama utuambie kama iko. Anaanga.
Hakuna kitu, ni nguo tu.
Acha kupigana, acha kupigana bana, acha kupigana, msipigane, msipigane.
Hakuna kitu. Mwangalie hivi nywele kama yaani nazuia ile nywele.
Acha, acha. Aya, walai. Unamdisappoint, unamtolea nywele, amesema ni human hair.
Human hair na hepa. Usisimame nione.
Shida ni gani by the what's the problem between you two, like mnavunjania nini?
Mimi kitu ambacho nataka eh?
Sasa nashindwa na ametoka wapi huyu?
A step down, sawa, step down kwa wife, kwa nini wedding gown.
Ametoka wapi? Mimi siwezi kama nangoja hiyo. Hebu kwanza uliza nani amekuja na Obidan na gari yake. Ni nani?
Unakuja na gari gani?
Ni nani?
Gari ambayo inaitwa vi?
Ah, wewe toka hapa.
Gari gani? Gari ambayo inaitwa vi?
Wow, so umekuja solo?
Amekuja peke yake?
Mimi nimekuja. Wewe mimi sijakuja peke yangu tena ushapata?
Amekuja peke yake.
Na siwezi nikaja peke yangu kama mpumbavu.
Amekuja peke yake.
Wewe ulikuja na nani bro?
Nimekuja na Obidan. Kwani umeona tumekuja na nani wewe?
Umekuja na Obidan.
Na umekuwa tu hapa.
Mi hadi sijaangalia. Mi nimeshtukia tu umekuja hapa nikasema huyu
Abiria mwenyewe yuko wapi?
Obidan ndo huyo huko.
jamaa na base hapa kwa eh? So like Sasa unaona hii drama yenu haitaendelea hivi. Why can't you call your man? Tuone kama
Mimi nataka kitu moja. Huyu aniondoke.
Akuondokee tu.
Aondoke kwenye hii competition.
Na mbona unasema akuondokee? Kwani unaogopa hiyo competition? Amekupea competition strong kuliko watu wengine.
Nitaogopa vipi wakati yeye mwenyewe anapeana nyuma, mimi napeana zote?
Anaogopa, anaogopa.
Nitakuogopa vipi? Angalia kantuweka hata kwenye
Acha
Anaogopa.
mwelekeo.
kupigana, acha kupigana.
Anaogopa.
Nitaogopa nini na huyu mwanzo una mwelekeo.
Kwani ako na nini? Ako na nini?
Acha kumsipigana walai.
Nakuja hapa kurusha hizi mikono zake ama nivunje hizo vidole zote.
Wavunja nini ama nini nitakutoa hii nitakukata ni tu ni mjulus nikatupie mbwa.
Wewe.
Bro, sasa wewe unapeanga nini Obidan by the way? Hebu tueleze tujue unapea nini, unapea nani nini Obidan?
Usitake kujua na wewe, sijakujia maswali hapa. Kama nimeswali kama hizo mmenichapa mniambie niende.
Sijakuita bro, nimekupata kama unatulia tu hapa.
Wewe.
Nikaamua nikupige interview bro. Huyu sijui naye ametokea wapi, kumbe kuna beef. Unaona sasa mnapigana bana.
Huyu ni malaya tu.
Malaya afadhali mimi ni malaya kuliko yeye mwenyewe ashaanza kupeana, amepeana mkundu, amepea kila mtu mkundu mpaka imepanuka.
Oh my goodness.
Afadhali mimi napeana mbele na nyuma, nikipeana mbele ni tamu, nikipeana nyuma ni tamu.
Bro, surrender tu hii kitu bro.
Surrender mazee.
Siwezi. Juu ya huyu.
Unaona wanaendelea kuharibu jina lako like.
Juu ya hii.
Juu ya nani? Juu ya hii ni
Kitu
Acha
nini?
haiko.
msipigane.
Mwangalie.
Kitu haiko.
Bro.
Umevaa vinyasa vinyasa hapa. Kwani siku ya wedding utavalia kinyasa?
Nitamuingiza huku kwa hii maji.
Siku ya wedding atavalia kinyasa, afa vae dress,
Ha.
Bro, by the way, hiyo siku ya wedding gown challenge utafanyaje?
umevaa dress.
Niko na
Angalie hata sijui hakuna.
Ah, acha kupigana bana.
Angalia hakuna kitu hapa.
Msipigane, msipigane bro. Mnapigana bana we.
Anaogopa kushika mjulus.
Bro, fanya hivi.
Mjulus, anaogopa kushika mjulus. Acha nishike nayo nisikie kama iko.
Bro.
gani? Kwani nimekwambia niko nayo?
Au na hebu nisikie.
Sina.
Iko hapo kati ya umbwa.
Hii si yako.
Kati ya umbwa basi.
Utafuta yenye unaguzanga huko, si mimi.
Tufanye hivi bro.
Ndashika hiyo bidani.
Mimi nataka usurrender kwa hii kitu. Mazi unaangusha wanaume, unaangusha wanaume.
Siwezi.
Yaani unakuja kupigania, ngoja, unapigania mwanaume bana.
Siwezi. Na kama umekuja kuniambia hivyo niambie niende. Nafikiria umefikiria hiyo ndio nimekuja interview.
Achia wanadada wapiganie wanaume.
Kuja hapa naye ambao unaenda wapi?
Umefikiria wewe unafikiria nimekuja interview ama?
Ngoja ngoja bro, usiende, usikasirike. Acha tumalize.
Unafikiria wewe
Acha
Tumage wenyewe.
sikuwa nakuja interview.
bro, acha tumalize hii kitu peacefully.
Ameogopa mwanzo anajua mimi ndio kiboko yao.
We? Na by the way, mbona umekuja hiyo design? Like unajua Manzi wa Mombasa ungekuja pole pole ama nimekasirisha unanishikia kiuno maze.
Kuja nikasirisha lakini nashangaa.
Na hiyo unajua
Jude Magambo mwanzo amevalia sijui kiwigi kiwigi kiwigi. Haya anajiona mwanamke.
Ameniambia kwamba hiyo inaitwa kama inajulikana kama human hair na ameniambia inatoka 30,000.
Human hair. Ha?
Yeah.
Ile si ile ya 500 ya Gikomba.
Hiyo ni ya 500.
Hata 200 200 pale Gikomba, si ni bure ile.
Oh my god days.
Ha. Na sasa kwambia leo nimekuja kama nimenyoa nywele.
Like tuseme
Yaani vita leo ilikuwa ije, ni venye tu ameogopa kuondoka, lakini ningembunda bunda.
Nakumbuka alikuvua ile inaitwa
Alinivua nywele ile last time. Sasa this time kuja bila nywele tena atavua nini?
So ulikuwa umejipanga kupigana tu.
Na niko radhi na vile ambavyo niko hapa saa hii, sasa nimekuja na uzuri. Ushapata wanawake wote ambao wanakuja hapa leo wanakutana nami, they'll face me. I'm that stupid bitch who doesn't care.
Okay.
Watajua hawajui na.
Na wewe mbona mwenyewe hujafikia Obidan pale umwambie aache kutembea na Jude?
Sio
Nimesikia amekuja na Range Rover kingine pale. So sielewi kama ni yake ama ni mtu mwingine tofauti.
hiyo wadanganya, hawajakuja naye, wacha kwambia oh Jude anakuja na matagari za barabara, anakuja na matatu kabisa, kalipa sijui pesa 100.
Okay.
Ajifanya sijui anakuja na anadanganya, mbona anadanganya?
So sasa hivi anajiekelea tu.
Ajekelea tu. Aha, na mimi najua Obidan atanipenda kwa sababu mimi pia ni msanii, ushapata? Sasa lazima atafute mtu ambaye anajua industry. So mpumbavu ambaye amezoea kuuza mkundu kila wakati, anapea mkundu kila mtu. Mara si wazungu, si Pluto, si nani. Sasa nasikia ananiambia Obidan akimkataa tena mchukua Willy Paul.
Willy Paul sasa. Anataka aende apewe Willy Paul tena kitu gani?
Ndio nashangaa nataka kumpa nyuma.
We? Mambo noma zaidi ya noma. So nikuulize kidogo, ukiangalia kwa hiyo wedding gown challenge, unaona nani anaweza kupea competition pale kidogo?
Aha. Hakuna.
Hakuna mwenye anakupea competition. Kuna yule yani unaangalia kidogo unasema ya kwamba huyu nikijaribu kuanguka kidogo tu hivi atakuwa ameni overtake.
Hakuna, yani hakuna mtu. Mimi kama ni Manzi wa Nairobi hata hanifiki. Jude Magambo ni mwanaume. Wale wengine yule kaninikeka kale kafupi kale Mary.
Kuna yule mkama anajulikana kama nani? Lady B.
Ah, yule ni mkundu firimbi, ana mwelekeo wala ya maisha yule. Yule hata hanitishi kabisa. Mwanzo ana tumbo kama mimi, ana matako kama mimi. Yule nitabishana naye vizuri tu sana. Sasa mimi hakuna mtu ambaye anafanya competition na mimi. Mwanzo mimi ni mkosti, mtoto mkosti, nikimpa Obidan mara moja ndo basi.
Okay. Atakuwa amejifunga pale ndani.
Ah, hatoki hapa tena eh? Atawaacha wote.
We, hii ni noma zaidi ya noma. Unaona wengine wanakuja kuja pale.
Ehe, ngoja niende kama.
Unaona unaangalia pale Jude wako na Obi. Waona wana hug.
Hebu niende pale mimi sasa hivi.
Hebu confirm. Wana hug najua, lakini usiende kupigana tena huku utaleta shida. Anyway guys, hivyo ndo kumekuwa mazina nakwambia mambo huku ni noma zaidi ya noma. Unaona Obidan anapiganiwa na Manzi wa Mombasa, Manzi wa Nairobi pale na Manzi wa Meru. Unajua kusema hilo jina Manzi wa Meru mazina kwa ni tricky zaidi ya zaidi. Maana ukiangalia pale Jude Magambo bana hafai kuitwa Manzi jamani. Sasa kupeana nyuma inasaidia na nini jamani? Personally I don't support LGBTQ. Lakini tujaribu tuone vile hii kitu itaenda. Maybe atapata mtu mwenye atampea moyo na moral achane ufala anafanya, maybe akae straight au sio. Keep on subscribing at Brighton the PL for more things. Anyway, let's go.